Wanahesabu hatua, wanatafuta ukosee, na sisi hatukosei, maana hatuna mpango wa kukosea. Tuna mpango wa kupatia ili mbingu zile tukazilisi kisawasawa. Hatuishii kuwa wachungaji duniani, tunaenda kuwa wachungaji mpaka mbinguni, Yerusalemu kwa Baba. Maana kuna viti vyetu vimeandikwa kabisa hapa, G7 Mwasomola, hapa imeandikwa Mfipa, hapa imeandikwa fulani, viti vyetu vimeandikwa kuhani fulani anakaa hapa, na mwachia nani kiti changu cha mbinguni? Hawajui hawa, hawajui tulivyozipania mbingu. Wanafikiri tunapenda sifa ya kuitwa tu mchungaji duniani. Hakuna. Mimi na kiti changu mbinguni kimeandikwa kabisa, kuhani wa Mungu G7 Mwasomola. Nani atakalia kiti changu? Uanze uchafu wa kufuta maandishi mbinguni. Hakuna uchafu kule mbinguni. Jioni ya leo nataka nikutangazie neema, na neema hii ninayokutangazia naomba uielewe. Usiruhusu maneno tena kuanzia leo. Usiruhusu hasira ikae ndani yako. Inaharibu mawasiliano na Mungu, sema amina. Inaharibu kusudi la Mungu, sema amina. Na usiruhusu umbea hata siku hii, sema amina tena. Ruhusu habari njema zikae. Mwambie umekuja kuniambia nini? Unajua, mwambie hapana, naomba ishi hapo hapo, tafuta wa saizi yako. Maana kuna mtu wa saizi yake. Nataka nikupe neema ya utisho kwenye uso wako. Uwe unatisha, uwe macho ya Mungu wewe, kwa jina la Yesu Kristo wetu. Mtu akikuletea habari za kuharibu moyo, mwambie tafuta wa level yako, tafuta wa kiwango chako. Mimi sio kiwango chako, mimi ni kiwango cha flyover. Tunapita kwenye vichwa, wanatutegea mashimo kwenye nchi kavu ya mtakuja, hawatukuti, hawakukuti, watakukuta huko mbinguni kwa Jehova. Wakikutafuta wanakuta huko kwenye vichwa vya malaika. Unaitafuta Yerusalemu mpya, unalitafuta jiji la wenye haki, jiji la washindi na waaminifu mashujaa. Sema amina. Hatutaishia kuabudu duniani, tutaenda kumsifu Jehova kwenye ile nchi. Hebu sema watu kome. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 11 mpaka mstari wa 15. Sasa twende tukaanze kitabu kile cha mwanzo kabisa tulichokiandika cha Yoshua sura 24 mstari ule wa 15 peke yake. Yoshua alipokuwa anakaribia kufa akasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ile ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi hapa na nyumba yangu tumechagua kumtumikia Bwana. Mkoa wa Mbeya unakaliwa na Wasafwa na Wanyakyusa, sema amina. Sasa Waandali wametukuta, Wanyamwanga wametukuta, Wachaga wametukuta wakiwa na ibada zao. Unaona Wakinga wanapofika mwisho wa mwaka wanaenda kwenye ibada zao kwenye mikoa yao, hawafanyii kwenye mkoa wa watu, maana huu mkoa una ibada zake, una taratibu zake, una miungu yao. Sijui kama naongea na watoto wa Mungu hapa. Sasa Wakinga wanapotaka kuzifanya biashara zao ziinuke, wanaondoka wanaenda kufanyia ibada zao kwenye ardhi ya Wakinga. Wachaga wanapotaka kufanya ibada zao wanarudi kwao Moshi kwenda kufanya ibada zao za Kichaga kwenye ardhi yao, kwenye miungu yao. Na ndipo Yoshua naye akiwa anafahamu kwamba sisi tunayo nchi ya ahadi, nchi takatifu, akasema nimeona tabia yenu sio nzuri, mwenendo wenu sio sawa sawa, na maisha yenu sio sahihi. Mnajichanganya huko mitaani, huko mitaani mnaabudu miungu mingine. Mimi nakwenda kufa, na mimi na nyumba yangu tumeshachagua fungu la kufanya, tumechagua kumcha Bwana Mungu wa majeshi, mimi na watoto wangu wote. Sasa nyinyi mtakufa kama baba zenu walivyokufa, kama ukiendelea na hizo ibada za kuabudu miungu ya makabila ya Wanyakyusa, makabila ya Wasafwa, miungu ya Waamori, mtakufa. Chagueni hivi leo. Shida yangu sio uchague, wewe umechagua fungu jema. Shida yangu ni kubariki.
Jioni ambayo nataka nikubariki, na baraka hizi utachagua mwenyewe, uondoke umebarikiwa au uondoke upo wa kawaida kama ulivyokuja leo. Sikiliza vizuri, twende kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30:11 mpaka 15. Mwandishi wa kitabu anasema, kwa maana maagizo haya ninayokuagiza leo sio mazito mno kwako, kwamba utatafuta katapila la kubebea. Maagizo haya sio mazito kwamba utafute kirikuu ya kubebea. Tena hayako mbali, yako hapo kwenye moyo wako, yapo kwenye moyo wako. Somo la asubuhi lilikuwa ni zuri sana, naona linakuja tu mpaka saizi. Yapo kwenye moyo wako hapo. Mimi nafanya kuyaamsha tu na yachambua hivi kama mitumba na sarua hivi. Wewe uchague kizuri ndio uondoke nacho. Sema amina tena. Mwandishi anasema yako hayako mbali wala sio mazito kwamba uombe mtu akusaidie kubeba. Hapana, yapo kwenye moyo wako hapo. Na ndio maana unapaswa kuulinda moyo kwa maombi, kwa imani. Tena ulinde moyo kwa kuwakataa marafiki wengi, maana marafiki wengi ndio chanzo cha matatizo. Sema tena amina. Anaongeza kwa kusema, mhubiri anasema hivi, haya maagizo ninayokuagiza leo hayako mbinguni kwamba utasema ni nani atakaye nipandia mbinguni akaniletee, aje aniambie nisikie nipate kuyafanya. Hivi naongea na watu, lakini naongea na manabii jioni ya leo. Jitabirie mwenyewe maisha yako. Haya maagizo ninayokuambia hayako mbinguni ambako ukienda lazima umekufa kwanza. Sasa wewe unajiuliza, nani ataenda kunichukulia mbinguni? Nani mbinguni ataenda kunichukulia? Hayako mbinguni, yako hapo hapo kwenye moyo wako hapo. Hebu sema, nakuapia moyo, nitakulinda, nitakujengea ukuta, tena nitakuwekea na kamera za ulinzi, ili mtu akiharibu wakati mimi sipo, narudi kuangalia kwenye simu yangu, kwenye kompyuta yangu, aliyepita kuanzia asubuhi mpaka jioni, ili nimkamate kiurahisi. Alafu sema na kuapia moyo, nitakuwekea majeshi ya ulinzi yenye bunduki na mabomu. Alafu mimi nakuongezea sasa, sema na kuapia moyo, na kuwekea na mbwa za kuniamsha unapovamiwa. Ulinde moyo kwa gharama zote. Unapokea hapa injili takatifu, unatoka hapa tu hatua 10 tu mtu amekudaka. Hey, shoga nikwambie sasa. Hey, ubuyu wa moto. Mwambie katafune na wenzio wa Mbeya. Ulinde moyo, katafune na wajinga wenzio. Wewe mtu amekuletea ubuyu, hey ubuyu, niambie, nimechoka, tulikuwa na ibada nzuri leo. Sasa huyo unayemwambia tulikuwa na ibada nzuri anasema ehe, ndio nakubulira hiyo huko. Kwani nikunyoshe. Nakwambia ibada yote, maombi yote, upako wote, maana umemruhusu kwenye nini? Umemruhusu aingie kwenye nini? Amechukua kila kitu kwenye moyo, ameondoka nacho. Alichokuachia ni maumivu. Amekuachia msala. Hebu sema kwa jina la Yesu. Na kuapia moyo kuanzia leo, leo hii tarehe 28 nitakulinda kwa gharama zote. Nitakuwekea na fence juu ya ukuta, fence ya umeme, ubaki salama. Maana kuja tumetoka kwenye ibada vizuri, mtu jioni anakupigia simu, baba nikwambie, yani sijui nilianzaje. Nini? Nimekutana na mtu. Ulipa wa nini moyo? Ulimuingiza wa nini kwenye moyo wako? Sijui kuna andiko fulani mchungaji unaweza kunisaidia, linasema kuna mambo mengine hata mme wako hataki kujua. Hata mme wako hataki kujua. Mambo ya mbinguni, mambo ya wewe na Mungu. Mpaka Mariamu anashika mimba, mchumba wake hajui. Mimba inakuwa kabisa, miezi 5 inaonekana sasa. Inaanza kuonekana kwa mbali kidogo hivi. Anaonekana haonekani, anaonekana haonekani. Yule jamaa akasema hapana, nitamwacha kwa siri. Mpaka inafika miezi 5 mchumba hajui. Maana ni mambo ya yeye na nani? Yeye na Mungu. Wewe kila kitu unataka kumwambia rafiki yako, ataporomoa kila kitu huko kwenye moyo. Poromoa kila kitu. Atavuruga vuruga.
Ndio wewe sasa moyo wako hauonekani, lakini mtu ametupa hivi, ametupa hivi. Leo anza kuvipanga upya. Anza kuviweka sawa sawa, vikae kwenye mpangilio. Ujue maombi naanzia hapa, imani naanzia hapa, injili naanzia hapa, kuimba naanzia hapa, kufunga naanzia hapa, nitamalizia na hapa. Halafu tukuite milionea wewe, tukuite anayekopesha, tukuite anayekopesha, sio anayekopa. Sema tena amina. Naongea na wanawake wanaweza kuweka vikoba huku, hiki chama cha michango, hiki chama cha nini. Kwenye vyama usikope, wewe ndio unaweka akiba. Mwisho wa mwaka unasema sikukopa, nipeni changu. Wakati watu wanatoka na madeni, wewe unatoka na 500,000. Watu wanatoka na madeni, wewe unatoka na milioni. Watu wanatoka na madeni, wewe unatoka na 800,000. Maana hukopi, ili unakopesha. Ulinde moyo, ulinde moyo. Una chama hiki usikope, una vikoba huku usikope, una kikoba huku usikope. Wekaga wakisema we mbona wewe ukopaji, waambie mimi sio wa kukopa kopa, sio wa kukopa kopa, mimi ni wa kukopesha. Mwandishi anasema maagizo haya sio mbinguni, hata waanze kujitetea kwamba labda ni mbali, nani anaweza kutupandia kutuletea. Tena usifikiri kwamba yako ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme nani atakayetuvukia kule ng'ambo ya bahari akatuletee aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Hapana, lakini neno lipo karibu sana na wewe, tena lipo katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mauti, mema na mabaya, chagua wewe. Haleluya. Nimekuwekea mbele yako kuishi na kufa, mazuri na mabaya. Ni Mungu anasema, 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 jamani, ni Mungu anasema. Ndivyo wengi walivyo, wanafikiri umbea, wanafikiri maneno ya kuwasema wengine ndio maneno yenye muhimu zaidi kuliko haya tuliyotoka nayo asubuhi. Tunayahangaikia, tumeacha nyumba, tumeacha familia, tumeacha yetu nzuri. Tumekuja kwa ajili ya nini hapa? Tumekuja ili tuchague uishi, tuchague kuhai, tuchague kuwa hai, tuchague mafanikio, tuchague kubarikiwa, tuchague kuwa na amani na salama. Unaelewa? Sema amina. Usiruhusu maneno ya uharibu moyo wako. Ni sawa na kumwacha mtu achukue 500 kwenye mikono yako akuachie 100. Jamani, haleluya! Watoto wa Mungu, haleluya! Nimekuja jioni ya leo nikutangazie baraka. Mungu ameweka mazuri, ameweka na mabaya. Ni juu yako kuchagua. Ukiruhusu mtu akupe ubuyu ukamung'unya, maana yake umempa nafasi achukue kitu cha thamani, akuachie kidogo kidhaifu, akuachie maumivu. Lakini ukiruhusu mtu aongee alafu mwambie hapana, tafuta wa level yako, tafuta kiwango chako. Maana yake umesema hata 500 hata 100 uchukui. Hauchukui chochote kwenye nyumba hii. Sema mimi tena. Lakini akasema nimeweka mbele yako kuishi na kufa. Hivi unapoanza kuumia moyo, unapoanza kuteseka moyo, unapoanza kulia mpaka chakula kinakataa, umechagua nini? Umechagua mauti, umechagua kifo. Manake pressure zitaanzia hapo, kisukari kitaanzia hapo, ugonjwa wa moyo utaanzia hapo. Nimekuja kwa jina la Yesu Kristo nikutangazie neema kwa damu ya mwana-kondoo. Kuanzia leo acha kuchagua ujinga, acha marafiki wapumbavu, chagua kuwa hai, chagua kubarikiwa, chagua kuimba wimbo mpya wa Bwana, chagua kuwa na amani, chagua kwenye furaha, chagua kuwa mtu aliyebarikiwa, mtu aliyekombolewa. Chagua kuwa hai katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mtu mmoja sema amen, mtu mmoja sema amen, mtu mmoja sema amen. Kwenye biashara ukafanikiwe, kazini kwako ukafanikiwe, ofisini kwako ukafanikiwe, kwenye duka lako ukafanikiwe, shambani kwako ukafanikiwe, kwenye mashamba unakoenda ukafanikiwe. Kama kuna watu watakaofanikiwa, uwe ni Ndani yako, asiwe mwingine, asiwe rafiki yako, uwe ni wewe, asiwe mfanyabiashara mwenzio, asiwe mkulima mwenzio, asiwe mfugaji mwenzio, uwe ni wewe ukafanikiwe kama Bwana isivyo. Sema amen. Nigonge nisigonge? Nigonge nisigonge? Kama kuna watu wanaolia, rafiki yako akalie, lakini kama kuna watu wanaocheka, wewe ukawe mtu anayecheka katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna watu wenye huzuni duniani, basi rafiki yako akawe mwenye huzuni, na wewe kama kuna watu wenye furaha, ukawe mwenye furaha kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna watu waliolaaniwa, rafiki yako akalaaniwe, adui yako akalaaniwe, lakini kama kuna watu waliobarikiwa, basi wewe uitwe amebarikiwa, uitwe ameinuliwa, uitwe amekumbukwa, uitwe amekumbukwa, uitwe ameinuliwa, uitwe amesamehewa dhambi zake. Sema amina. Usibebe mizigo, usibebe huzuni, usibebe machozi, usibebe maumivu. Yesu alisema imekwisha pale msalabani, yeye ndo alibeba. Na kama hujabebewa, Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na hiyo mizigo ya maumivu, ya magonjwa, ya umaskini, ya kulala njaa, ya kukataliwa, njoni kwangu. Weka msalabani jioni leo, weka laana, weka umaskini msalabani, na wewe ubaki salama katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Na yaona majibu na matokeo mazuri ya Mungu. Yesu kusudi lake kuhurumie. Yesu kusudi lake kubebe mizigo. Yesu kusudi lake kubebe, akutue magonjwa, akutue shida zako. Kila mzigo mzito mpe Yesu leo, mtwike leo, mbebeshe leo, na wewe ubaki salama, ubaki mwenye amani. Uimbe wimbo mpya ukitoka mahali hapa, uimbe wimbo wa Bwana, wimbo wa waliobarikiwa, wimbo wa walioinuliwa, wimbo wa waliosamehewa dhambi zao. Unaelewa? Sema ile. Kama mnanielewa, mpe Yesu makofi na vigelegele. Na usimame juu mahali ulipo, maana nimemaliza.
Nakuapia moyo nitakulinda, maana najua kwako kuna chemi chemi. Takujengea boma uwe salama, adui akija asikuweze. Usiruhusu maneno ya kuvuruge, usiruhusu hasira zikae kwako. Ntamuweka mlinzi awe ngome yako, na akupiganie ubaki salama. Bwana, naomba utete nao wale wanaoteta nami, naomba upigane na adui zangu wote. Mimi sitaki kubishana nao, sitaki kushindana nao, nisije nikakosea wakanilaumu, maana wameshavuta upinde, wako kwenye mangojeo yao, wamenuna, wamekunja sura, wana hasira nami. Kinachowafanya wasinizuru ni kama hawajapata sababu, wanahesabu hatua zangu, nikosee waninase. Hili ni ombi langu,